Bado tumesalia hapa katika eneo la Tegeta kwa Ndevu darajani kwa ajili ya kuletea updates zote ambazo zinaendelea kuhusiana na yale mafuriko ambayo yalitokea mapema asubuhi siku ya leo Januari 20, 2024. Na hii ni familia mojawapo ambayo imepoteza mtoto wa umri wa miaka 5 kupitia maji yaliyosomba nyumba yao katika eneo hili la Tegeta kwa Ndevu. Mimi ni Hamisi Mguta.
Maafa yaliyotokea leo ni makubwa. Watu wengi sana wamepata uhai. Hata hapa mimi mwenyewe mjukuu wangu mmoja ameondoka na maji. Mpaka leo hii, mpaka sasa hivi mnapoongea hapa sielewi kama ashapatikana hapatikani.
Mdogo wako,
Mjukuu wangu.
mjukuu wako, ilikuwaje?
Mimi huyo mjukuu ni kwamba wanakaa kule na bibi yao, mimi nalalaga huku. Kwa hiyo nikirudi jioni mimi nawasalimia yeye, nakula namaliza naingia kulala. Saa 10, 11 nishaondoka. Sasa walienda kusalimiana na wenzao huko, kuna dada mmoja kajifungua mtoto. Ambaye bana ondoka na mkubwa mkubwa anakulilia huyu. Ana kalale kwako. Wakaja na mtoto wangu wa kwanza na magi. Nifika melala, mimi niliamka saa 10 usiku sikulala lolote, wameamkaje najua watakuwa salama. Mimi si nikaondoka. Sikia maji yalianza kuongezeka hapa, wakaenda kumuita baba yao mzazi alikuwa karibu hapa, anakaa jirani yetu hapa. Kwenda kumuita akaja naye akasaidia kuokoa. Ati mtoto na sababu alikuwa na mapepe kwa sababu hajazoea maeneo haya. Basi baada ya kukimbilia huko akakimbilia mtoni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina uhakika kama ashapatikana. Hamna shule yote inaendeleza, na sana ni wanyama wengi wameondoka ondoka hapa na maji, bata, nguruwe, mbuzi. Kwa hiyo ndio na nusu nusu kuangalia kilipi kilichopatikana, kinachobakia kibakie, kinachoendelea kiendelee. Nguruwe wengine walikuwa wamefungiwa ndani kwenye banda humu, kwa hiyo mlango haukufunguliwa. Na kuku walikuwa shatoka, kwa hiyo kuku sio wanatembea juu. Ila bata wengi wameondoka. Bata wengi wameondoka sababu wanacheza na maji, kuna kucheza na maji wanafanya wanacheza kumbe wanaondoka. Kwa hiyo wameondoka wengi, bata wengi wameondoka. Kuku ndo wachache walikuwa juu na kuku wana akili ya kuruka. Kwa kweli hili ombi la serikali tuangalie tu, kwa sababu sisi hatukufuata mtu. Ila mtu umetufuata. Mimi najenga hapa, huu mtu hata mtoto mdogo alikuwa anaruka. Wamama wajawazito walikuwa wanaruka vizuri. Singekuwa na akili yote ya kuinvest hapa mimi. Nika vibanda vyote hivi wakati najua ni mnapana mtu. Kidogo Mungu amenisaidia, amenipeleka shule mzazi, singe invest namna hii hapa. Lakini sasa mtu umehama, unaona umehama kama sasa hivi unaona umeenda kule juu ni makaburini. Hiyo sasa kwamba unahama, unahamia sehemu nyingine. Labda miaka mingi iliyopita inawezekana ulikuwa ni channel yake ya kupita. Sasa sisi tumezaliwa vizazi vya miaka hii karne ya 20, 21 hii. Sidhani kama tunaweza kujua kitu cha miaka 200 iliyopita nyuma.
Yalishawahi kutokea mafuriko hapa?
Hapa kwa kweli mafuriko hata ile El Nino ilinyesha ni mvua kidogo ilipita tu. Tena kwa muda mfupi na kufanya maafa yote.
Asubuhi mvua ilinyesha, maji yakaja kwa kasi. Nilikuwa ndani na wajukuu, ndo nilikuwa nawaamsha, maji yakaingia kwa wingi. Ndo tukawa tumening'inia kwenye nondo za dirisha, ndo ule ukuta ukadondoka. Ndo na mimi mwenyewe niliokolewa, nikasogezwa mpaka pale, ndo nikashika ukuta huo pale, ndo watu wakaniokoa. Ndo huyu mtoto mmoja tu, huyu mjukuu wangu ndo sijamuona.
Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Ajira.
Na wakati anasombwa na maji mlikuwa mkimuona ama mlishangaa tu hayupo?
Tuli nani maana usajili ulipodondoka ukuta, mimi mwenyewe nani na maji, sikuelewa sasa mtoto na watu wanavyosema amechukuliwa na maji. Ameenda hivi na maji. Hadi baba yake yule alimuona.
Mpaka sasa kuna jitihada zozote ambazo mmezifanya kuhakikisha labda pengine mnampata?
Hamna. Hajaonekana. Watu wameenda kutembea mpaka kule bahari nani hawajaonekana.